Think let me start with what we are facing on our MPs. I think that the problem with Kenya is one. Kenya, if you are found working for the people of Kenya, you will be even disturbed by your party leader. I can give example with some MPs who strive hard to work for the people of Kenya. Let me start with Raphael Tuju. Who was the first MP who worked in Nyanza that there is no any other MP in Nyanza have worked like Raphael Tuju in Rarieda? What did Raila did to him? Frustrate him? Raila alimsumbua sana, lakini kazi alifanya. Problem starts with the party leaders. Party leaders, they need what is not there and is forcing our MPs to give what they don't have. So they rely on other leaders to bribe them, and they will lie low for them to be bribed and bribe their party leaders for the next general election. Tunaelewana? Kenya ukiangalia bunge, ma MPs wanapewa kitu kidogo ili wapitishe, si tunajua hiyo? Na hapa chini pesa ya MP inaongezwa pale bungeni, lakini mtu wa mjengo pesa yake bado ni ile ile 500. Ukweli ama uongo? Ikibaki kama miaka moja na nusu hivi, wanakuja wanaanza ujinga ya oh, amesponsor sijui mpira, oh, ako na sijui tournament. We are used to such things because they are just lowering us. The problem is we as the people of Kenya. Kupeana, kuchukua pesa kwa MP si mbaya. Sema kupea kutoka kwa mfuko yake ni 100. Kwani 100 ndio analipwa huko? So the fact remains, what we should stop is following party leaders. Another thing, the problem is with the presidents whom we used to elect. Some used to put themselves without being elected. They're the people, after they have gone there, they are starting giving pressures for MPs. That you have to do this. If you haven't do this, these are the penalties. Making our MPs to become more confused and confused elements in parliament that they cannot even express themselves on the matters pertaining the people of Kenya. Tunaelewana? So the problem is, ma MPs wetu wakifika bungeni, maisha yake kwanza, nataka kujenga flat zangu kaa tano. President amesema hivi, inabidi afuate kusahau watu wake, amalize miaka 4, arudi miaka ya 5 kuwabembeleza wampigie kura. Tunaelewana? Mtu ameongelelea kuhusu watu kama Junet. Those are pets. They are working like pets. Kuabudu President na Raila Amolo Odinga. Baba umesema. Nikiuliza huyo Junet 200 million wa watu wa returning officers wa Azimio alipeleka wapi? Haezi niambia leo. Si alikula? Alafu saa hii abduction is going viral in this country, and the same same people who are telling that they don't know where these people are going to, and another leader is coming up and saying that he can call a president to release his son, meaning we've already known where these people are going to. Thereafter, they're claiming that they doesn't know where these people are going to. So government is hitting its own people. Do you understand each other? So corruption, what will help Kenya is what happened to French in 1870s, which is being called French Revolution, ambayo ilifanya mabwenyenye wakashukishwa class kama raia wa kawaida. Tumeelewana?
Kusema kweli, mimi maoni yangu kuhusu hili suala la hawa wabunge wetu, kama kuna wakati nchi hii imepata aibu kupitia kwa wabunge wa Kenya, ni safari hii. Hii hawa wabunge wameingia na serikali ya Kenya Kwanza, ndio wamekuwa wabunge wametuaibisha sana katika Afrika nzima kwa sababu ya mienendo zao, kwa sababu hawa viongozi ambao wameingia katika bunge la Kenya na serikali ya Kenya Kwanza wametuaibisha ajabu sana. Hata imefika mahali sisi hatuko proud Kujiita Wakenya kwa sababu ya hawa viongozi. Hawa viongozi toka walipoingia hakuna mswada wowote wa maana wameenda wamepitisha pale. Wao ni wale viongozi tumegundua wa yesa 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 yesa. Kile wanachosubiri pale ni kile ambacho bosi wao atawaambia. Hawa viongozi vile sahii mimi naona wameanza kudai, wanaanza kuja upande wa wananchi wakisema ati finance bill haiko sawa, oh sijui SHA. Bana, mimi wa Kenya nawaomba bana, hawa viongozi wasiwafanye nyinyi wajinga. Sisi tunashukuru wa Kenya, Mwenyezi Mungu ametupatia elimu. Sisi wa Kenya Mwenyezi Mungu ametupatia wisdom, ndio maana katika Afrika nzima sisi tunaongoza. Sasa mimi nawaomba tafadhalini, hawa wasitufanye sisi wajinga, kwa sababu wameshajua kura zinakaribia. Sasa hii wanaanza kuimba ule wimbo ambao sasa ni wa kutudanganya sisi wananchi. Kwa hivyo mimi naomba sisi hawa viongozi, kwa vile tushajua hawa hawana faida kwetu, kutoka pembe zote za Kenya, tutumieni ule wembe ambao tuliutumia wakati za nyuma kufuta wale viongozi walikuwa katika ile serikali iliyopita, ya ilikuwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Hawa wote ni wa kurudi nyumbani, pengine ni wachache wa kuhesabika sana ambao sisi tuliwaona wamejitoa muhanga kuwatetea wananchi siku za nyuma, si hawa ambao wameanza kuimba wimbo wa kutufanya sisi wapumbavu. Kwa hivyo serikali hii ni serikali ambayo tayari sisi tushaona haina faida, na huu wimbo wanaimba ati SHA sasa haina faida, ni wimbo wa kutudanganya sisi, na sisi kama Wakenya tumeshawagundua. Mfano mwingine ambao mimi nawapatia, kiongozi mmoja ambaye yeye amekaa ameona watoto wanapotea katika hii nchi na hata serikali imetoka mbele ya media, security ya serikali imetoka mbele ya media na inasema hawajui hawa watoto wanaenda wapi na ni kina nani wanawachukua, na ni aibu sana katika hii nchi. Sasa hawa viongozi ambao tunawazungumzia wako pale pale na wanaona. Ati leo kwa sababu kuna kiongozi mmoja mtoto wake amepotea, anapigia rais simu ati anaomba mtoto wake aachiliwe, alafu mtoto anaachiliwa. Nakwambia ni aibu sana. Sasa mimi namuuliza huyo kiongozi, kwani hawa watoto wengine ambao walikuwa wanapotea si watoto wenyu nyinyi kama viongozi ambao mko katika hilo bunge, katika hiyo serikali ndani? Mtoto wako ni huyo mmoja peke yake. Unajua ukiwa kama kiongozi ukiingia pale, Mkenya, mtoto wa Mkenya ni mtoto wako. Sasa kitakuwaje wewe mpaka mtoto wako ndo ameguswa unaanza kulia ukiomba rais akusaidie? Ni tumepata aibu, hii nchi imeaibika sana. Hata mimi naomba Mwenyezi Mungu asituletee viongozi kama hawa katika serikali ambayo inakuja. Shukran.
Thank you.